Yes, bana huali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Nikushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama hii video alafu bado huja subscribe, fanya kama huna subscribe hapo ili kuendelea kupata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, bana, zoezi zima la usajili linazidi kupamba njuga, ambapo kwa klabu kubwa pekee ambazo ni Simba na Yanga ndizo klabu ambazo zinaonesha zina ushindani mkubwa kwa sasa, ambapo mwanzoni kabisa klabu ya Simba iliweza kumtambulisha Fili kama mchezaji wake wa kwanza wa kigeni kumsajili kwenye msimu ujao baada ya dirisha kubwa kuwa wazi, ambapo ikifuatiwa na klabu ya Young African ambapo waliweza kumtambulisha Lazaro Kambole. Baada ya Young African kumtambulisha Lazaro Kambole, kulikuwa na maneno mengi sana yalizuka baada ya klabu ya Yanga kumtambulisha, na maneno hayo yalikuwa yanatoka kwenye upande pinzani, upande wa Simba Sports Club. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba kitendo cha Young African kuweza kumsajili Kambole, maana yake walikuwa wanafanya design fulani hivi kama revenge ama njeni, kama ni situation fulani hivi kama ya kuiga. Ina maana kwamba msajili Kambole baada ya Simba Sports Club kuweza kumsajili Fili. So kwa kitendo hiko ambacho Young African amekifanya kumsajili Kambole, kukazuka maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanatumiwa klabu ya Yanga. Ina maana kwamba walikuwa wanasemwa vibaya hususan kwenye swala zima la kumsajili Kambole. Na kilichofuata baada ya maneno yale kuwa mengi zaidi, msemaji wa Young African Haji Sunday Manara yeye akuvunga design kama alikwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliweza kuposti moja ya video clip ambayo alikuwa anamuonesha mchezaji wao mpya huyo ambaye ni Kambole. Ya maana ni moja ya kazi chafu ama kazi muhimu ambazo alishawahi kuzifanya enzi ya uhai wake, enzi hizo kabla hajaja kwenye klabu ya Young African, ambapo kwenye video ile ilikuwa ameweka caption kubwa ambayo ilikuwa inasomeka ya kwamba hatujasajili kwa fasheni wala pressure ya aina yoyote yule, tunasajili kulingana na mahitaji ya timu yetu na vile walimu wetu walivyotushauri. Kambole ni striker wa kisasa na atakuja kutupa hitaji la msimu ujao. Hoja za wenye nzala walipwao na mafarisao eti ya kufanya vizuri Kaizer Chiefs ni utapia mlo na hazitoki kwenye vichwa sahihi. Zinatolewa na wahuni wanaoishi kwa kupiga mizinga ambao kutwa kucha wapo kwenye korido za ofisi za watu kupiga ndui. Miquissone, Morrison na wengine wengi walicheza na hawakufanya vizuri walivyokuja kuyafanya Bongo. Hata Mwamba Chama hakuwa amefanya vizuri kule Morocco, lakini nani anaweza kuhoji kuhusu uwezo wa nyota hao wakubwa katika ligi yetu? Wananchi wenzangu, nzala wasiwasumbue, wao wanatumikia laki laki za mafarisao. Kitu pekee cha Yanga wanachokikubali ni jina letu tu, Da Young African Sports Club. Hata ubingwa wetu msimu huu wanatamani kujinyonga. Bana, hayo ni yalikuwa maneno ya Haji Sunday Manara, ambapo alikuwa design kama anajaribu kuwapa tumaini washabiki wao wa Yanga ya kwamba maneno ambayo yanasemwa na washabiki pamoja na viongozi wa Simba Sports Club ya kwamba klabu ya Yanga imemsajili Kambole kwa kuiga wao jinsi walivyomsajili Fili, maneno hayo hayakuwa sahihi kwa sababu ya kwamba kuna wachezaji wengi wakubwa kama Chama, Miquissone, mbona wametoka hapa wakiwa na kiwango, wameenda kule kiwango chao kama kimedrop hivi, lakini bado wanagewa tumaini ya kwamba wakirudi Bongo watakuwa na kiwango kikubwa. Kwa hiyo maneno hayo ni ya Haji Sunday Manara, alikuwa anajaribu kuwajibu wapinzani kwa wale ambao walikuwa wanaamini ya kwamba kitendo cha Yanga kumsajili Kambole maana yake walikuwa wameiga, na wengine ambao walikuwa wanaamini ya kwamba Kambole ni galasa, ina maana si lolote si chochote. Ya kwetu ni hayo, tukiwa kama Nyundo TV, taarifa ambazo tulipanga tukuletee maneno ya Haji Sunday Manara ambayo alikuwa amejibu wapinzani wa Simba Sports Club. Fanya kama naangusha comment yako kwa chini hapo kuhusiana na taarifa hii, kuhusiana na maneno ambayo Haji Sunday Manara ameweza kuzungumza. Pia angusha kauli yako, je, kweli kwamba klabu ya Young African waliweza kumsajili Kambole kwa kuiga Simba ambao walikuwa wameweza kumsajili Fili, au wewe unaamini ya kwamba uwezo wa Kambole kuja Yanga maana yake si lolote si chochote? Fanya kama naangusha comment yako kwa chini hivi, alafu tutaisoma moja kwa moja. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu ukasahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Thanks for listening.